Mapenzi, ndoa, mahusiano yana siri kubwa sana. Utaona watu tu wana roll nje, lakini huwezi jua wanaishi vipi ndani. Wako sawa, hawako sawa. Pengine nje wanaonesha wanafurahi, lakini ndani hawako sawa. Pengine nje pia wanaonesha kwamba wamekwazana, lakini ndani wako sawa. So mapenzi yana siri nyingi sana. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Kuna story nyingi sana ambazo zimetrend this week. Moja kati ya story kubwa ambayo imetrend this week ni pamoja na ile interview ambayo Diamond Platnumz alifanya kupitia kituo chake cha Wasafi FM, ambapo ilikuwa ni ufunguzi wa show ya Block 89. Moja kati ya vitu vingi ambavyo alifunguka ni kuhusiana na mahusiano yake pia, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimekwenda viral zaidi, kwa sababu wengi walikuwa wafahamu nini chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Zari. Wengi walifahamu tu kwamba Hamissa Mobeto pengine ndio kichocheo kikubwa cha kuvunjika kwa mahusiano yake and stuff, lakini pia ikaja ikafahamika kuwa kumbe Zari pia yeye pia alinaniliu, yani alichepuka. So ni baadhi ya story tu ambazo ziliweza kufunguka. Pengine alifunguka hivyo kutokana na kuboost ile show ambayo kwa mara ya kwanza ndo ilikuwa imeanza kuruka siku hiyo Aprili 23, au pengine kwamba ni ushawishi wa wale mapresenter ambao walikuwa wakihost ile show, so ikamfanya afunguke vitu vingi zaidi. Napomzungumzia Mwijaku nafikiri wengi tunamfahamu. Pengine wengi tunamfahamu kutokana na ile issue yake ya kushauri kuhusiana na mahusiano. Pengine wengine tunamfahamu kutokana na Mwijaku hana kifua cha kusema anavumilia mambo ambayo yamekwenda viral, ambayo yamekwenda ovyo ovyo, huwa anatoa nje. Pengine wengine tunamfahamu kutokana na kuachana wale wasanii ambao hawatulii kwenye mahusiano, pengine wanarukaruka and stuff. Na pia pengine tunamfahamu kutokana na Mwijaku kutoaacha salama Wasafi. Hatari sana. E bana, kama unavyojua Mwijaku alikaa kwenye trendi sana baada ya Mbosso kupost ile nyumba yake and stuff, ambapo iliweza kwenda viral sana mpaka meneja mkubwa na wanawe akaingilia kati and stuff. Sasa Mwijaku hajaishia hapo tu, alifunguka lingine tena baada ya ile interview ya Diamond Platnumz aliyofanya kupitia kituo chake cha Wasafi FM, ambapo ilikuwa ni ufunguzi wa ile show ya Block 89, ambapo vitu ambavyo alifunguka ni kuhusiana na mahusiano yake. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti clip akiongea na kumchana Diamond Platnumz, ambapo katika ile clip aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka: msahau yule ambaye haoni thamani yako, wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haujaja duniani kuishi maisha ya stress kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye mmekutana ukubwani. So huo ni ujumbe ambao unaenda kwa Diamond Platnumz, pia ni ujumbe ambao unaenda kwa Zari. So unawaconnect hawa watu wawili. So Mwijaku ameona kama Diamond kama kazingua hivi kumchana mzizi mwenzake and stuff. Kama unavyojua Mwijaku hajawahi kuacha salama Wasafi. Nini comment yako? Dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ.